Haleluya. Aplonia Mwarongo, hii ni madhabahu ya kukombolewa,
Amina.
ya kufunguliwa na kuponywa.
Amina.
Dawa iliyopo kwenye hii madhabahu ni neno la Mungu, ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Lakini daktari wake mkuu ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.
Amina.
Je, katenda nini kwako huyu Yesu Mnazareti aliye hai? Naamini una ushuhuda wa kuwashuhudia wanaomina walioko mbele yako.
Amina.
Karibu sana.
Hosana watumishi wa Mungu.
Mkombozi amekuja.
Hosana watumishi wa Mungu.
Mkombozi amekuja.
Amina. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa
Unaitwa nani?
naitwa Aplonia Mwarongo
Aplonia Mwarongo kutoka wapi?
kutoka Posta.
Kutoka Posta, mtaa wa Posta, Njombe mjini.
Ndiyo. Ndiyo.
Una nini ya kushuhudia mbele ya hii madhabahu ya Homina?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea Mungu.
Ni matendo ya aina gani ambayo Mungu ameyatenda kwako? Tunataka tuyafahamu leo.
Maana nilikuwa naumwa mimi mwili wote mwaka 2015. Mwili wote ulikuwa nauma, nilikuwa sifanyi kazi yoyote ile.
Yaani mwili wako wote ulikuwa unauma zaidi ya miaka mingapi?
Ndiyo. Miaka 7.
Miaka 7 umeteseka na umehangaika na huo mwili.
Ndiyo.
Mahangaiko yako yalikuwaje?
Nilihangaika nikaenda dispensary nikalazwa, wakafika pale wakanipima, wakasema hamna kitu. Huko hapo nikaendelea tena kuumwa vile vile.
Dispensary hapo.
Nilipoendelea kuumwa nikaruhusiwa nikarudi nyumbani. Nikakaa nyumbani bado mwili unaendelea kuniuma, nikaondoka nikaenda kijijini Lololo. Nilipofika Lololo tukaenda dispensary tukapima, wakasema nina virusi vya ukimwi.
Yaani dispensary ya huku mjini, katika mahangaiko hawakugundua kitu.
Hawakugundua kitu chochote.
Kwa ulivyorudi kijijini ukaendelea kuwa na matatizo yale yale.
Ndiyo.
Katika kufanya vipimo kwenye dispensary ya kijijini wakagundua una HIV.
Ndiyo.
Miaka mingapi hiyo?
Miaka 7 hiyo hiyo.
Miaka hiyo 7. Kuanzia mwaka gani?
Mwaka 2015.
Kwa hiyo toka 2015 umeteseka na hiyo HIV ambayo ulihangaika kila mara.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Je, kabla ya kugundulika na hiyo HIV ulihangaika kwingine wapi?
Na kwa waganga wa kienyeji nilienda.
Mote ulipita pita.
Nilipita.
Wao mwanzo walikuwa wanasema nini?
Walikuwa wanasema eti nimechukuliwa nyota.
Umechukuliwa nyota wewe.
Ndiyo.
Okay, kwa wakawa wameirejesha hawajairejesha?
Hawakuweza kuirejesha.
Hawakuweza.
Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya hiyo dispensary ya huko kijijini kugundulika kwamba una HIV, kiliendelea nini baada ya hapo?
Baada ya hapo nikaanza, wakanipa dawa, nikaanza kutumia dawa toka mwaka huo natumia dawa mpaka kufikia mwezi wa 5 mwaka jana ndio nilipoacha hizo dawa.
Kwa toka 2015 kama umegundulika una HIV mpaka hii 2021 ndipo ukaacha kunywa dawa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kilitokea nini baada ya kuacha kunywa dawa?
Baada ya kunywa dawa nilifika hapa siku ya kwanza, ilikuwa siku ya Jumapili, nilikuja kuabudu hapa, niliposikia kwenye redio. Nilipofika hapa mtume akasema hivi, virusi wenye virusi sijui tuvunje madhabahu ya virusi. Mimi nikawa navunja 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 navunja. Siku hiyo nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaendelea kunywa dawa zile. Siku ya Jumahamisi nikaja hapa kuombewa. Akaniwekea mtumishi mkono, nikafika nyumbani. Nikasema nichukue vidonge ninywe, roho ikakataa. Akasema acha. Ninywe vidonge, roho inakataa, acha. Nikakaa siku 3, siku ya 4 nikatupa dawa zote.
Tulia kwanza. Si kama ulichoka tu kunywa hizo dawa.
Hapana.
Kwa baada ya kuombewa kwenye hii madhabahu na kushiriki muundo wa uvunjaji wa zile madhabahu, ukarudi nyumbani ndio ukakutana na hiyo roho ambayo ilikukatalia kunywa hizo dawa.
Ndiyo.
Ambazo hizo dawa ulikunywa toka 2015 mpaka hii 21 mwezi wa 5.
Ndiyo. Ndiyo.
Kiliendelea nini mwilini mwako baada ya kuacha kunywa dawa?
Niliendelea tu vizuri, wala sikuwa sisikii kitu chochote kinachoniuma, nikawa safi, nafanya kazi vizuri, nakula vizuri, na yani kulima nalima vizuri.
Haleluya. Kwa hiyo Ya kuacha zile dawa ni miezi mingapi mpaka sasa unapoongea hapa?
Sasa hivi ni mwezi wa 6.
Ni miezi mingapi toka 5 mpaka sasa?
Miezi 11.
Miezi 11. Hujadhurika lolote lile.
Hapana.
Haleluya. Tunataka tujifunze, kwani mwanzo wakati unatumia dawa, siku ambazo ulikuwa unaacha kutumia dawa, kilikuwa kinatokea nini kwenye mwili wako?
Unaishiwa nguvu.
Kwa hiyo ulikuwa unaishiwa nguvu.
Ndiyo.
Lakini hii miezi 11 toka umeacha,
Sijawahi ishiwa nguvu hata siku moja.
haleluya. Haleluya.
Mimi mzima kabisa, namshukuru Mungu kwa kweli.
Haleluya. Hiyo ni HIV. Apolonia Mwarongo zaidi ya miaka 11 ameteseka. Amehangaika mwa waganga, amehangaika hospitalini. Kule hospitalini waligundua huo ukimwi kwamba yeye kumbe mateso yote ya ule mwili alikuwa na HIV. Lakini katika mahangaiko yake yote alipokanyaga madhabahu ya Homina, Mungu wa madhabahu ya Homina ambaye dawa yake ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu, ameondoa HIV. Haleluya. Haleluya. Ibada tulizo nazo ni za imani wapendwa. Mnasikia? Wengi watadauti, vyeti viko wapi? Sijui nani. Ibada hizi ni za imani. Umauti ni hofu ambao unabebeshwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuzimu wanapanda. Siku moja niliwaambia kwamba hizi mnazoziona HIV kila aina ya ugonjwa, kule kuzimu kila mtu aliyewekewa huo ugonjwa ana roho ya mauti inaning'inia hapa. We mama, nilikuhoji kuhusu hapo ulikumvalisha huyo mtoto. Sasa kwenye ulimwengu wa roho hapo ndoa kanatumika. Nasikia? Kwa huyu mama alikuwa nako mara hapa. Siku moja niliwaambia kwamba nilifunuliwa. Nilikuwa naonyeshwa wagonjwa wa HIV, magonjwa ya kila aina. Umewekewa hapa ako kadude kama ako kananing'inia kacheni yako, kana msalaba afu kameandikwa HIV, maana yake wewe ni umauti. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unatuhakikishia kwamba umepona HIV.
Mimi nimepona kabisa.
Amen.
Kuna watu wanashangaa, hawataki hata kusema amen. Kwa nini? Hawaamini. Si arudi kwenye dini yake. Anatafuta nini hapa? Hapa ni kwa imani. Nasikia amekwambia kwamba alikuwa anateseka mwili mzima na huku akitumia zile dawa, na asipotumia zile dawa mwili wote ulikuwa na shida baadaye. Lakini zaidi ya miezi 11 anadunda. Si mnamuona? Si mnamuona uso wake? Ah, jamani, unajua watu wake na shuhuda, si mnamuona? Kuna ukurutu kwenye huko. Mwenye HIV ambayo imekolea usilete masiara. Hata ungeingia saruni. Kipodozi kinagoma. Haleluya. Haleluya. Baada ya hapa ni kitu gani kingine ambacho Mungu amekutendea baada ya kuponywa hiyo HIV?
Amenitendea ukweli, watoto walikuwa wanaumwa, wakienda shuleni wakirudi, yani wiki lazima warudi nyumbani.
Kwa hiyo nyumbani kwako ilipandwa roho ya magonjwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo nyumbani kwa mtumishi wa Mungu huyu kulikuwa na roho ya nini?
Mama.
Kwa kila siku watoto wakienda shule wakirudi ni wagonjwa.
Amina.
Kiliendelea nini?
Yaani toka nilipoingia hii madhabahu watoto wangu hawaume, hata mwingine alikuwa anakaa Songea alikuwa anaumwa malaria, lakini toka niokoke mimi hapa hajaumwa tena.
Haleluya. Mnaona huyo wasongea alikuwa anaumwa nini? Malaria.
Malaria kila siku.
Haya malaria mnaona haya. Haya sasa Wanyarukolo tasikia malaria, twendage hospitalini. Ni roho imepandwa kutoka kuzimu. Daktari pekee wa kuondoa malaria na magonjwa mengineyo ni Yesu Kristo Mnazareti aliye. Haleluya. Kwa hiyo watoto mpaka sasa wanaendelea vizuri.
Wanaendelea vizuri kabisa.
Kingine ni nini?
Kingine matendo mengine amenitendea kupitia baba mkwe wangu.
Baba mkwe wako wewe, kuna matendo Mungu amekutendea.
Baba ndiyo.
Tuyasikie.
Baba mkwe, yani siku ile tunaanza ile mfungo wa siku 21. Tulikuwa tunakuja hapa madhabahuni, baba haongei. Haongei wala hatakula hali. Tulikuwa tunamlisha kumlisha, tunamwacha tu amelala. Lakini toka Fika madhabahu siku hii tumeanza kuabudu siku ya 7. Usiku nimelala nikaonyeshwa mtume alikuja nyumbani.
We.
Ulikuja nyumbani tukawa tunaomba.
Kweli?
Mama akawa analia, mauti yalitokea. Mama yangu alikuwa analia, mama mkwe analia. Nikamwambia mama unalia nini? Akasema ah, mbona naona baba kama amekufa vile. Nikasema hapana. Mtume ukaja akasema tukomboe ardhi, tukomboe ardhi, tukawa tunakomboa. Tulipokuwa tunakomboa ardhi, baba akasimama akasema mimi nimefufuka.
Haleluya! Kwa kuna nguvu ilishuka kwenye ile ardhi, baba akasema mimi nimefufuka.
Amen.
Lakini hayo ulikuwa unaota.
Nilikuwa naota, niliposhtuka nikapiga magoti nikamwambia Mungu asante, najua umetenda. Naamka asubuhi nakuta baba anaongea
Ehe. Haleluya!
baba
Mtume alionekana kwao sio huyu, ni Mungu kama Mungu. Haleluya! Mungu anajifunua kwa walio wake. Mimi ni kuhani wake tu. Sawa, kwa sababu yeye ni roho.
amen.
Kwa ile roho inatafuta kwa yule aliyejiungamanisha katika roho. Kwa nataka kutuambia nguvu ya madhabahu imetenda kazi kwako.
Imetenda kazi kubwa sana kwangu.
Haleluya! Kwa huyo baba mkwe toka hapo mpaka sasa yukoje?
Yupo anaendelea vizuri, tumshukuru Mungu.
Haleluya! Haleluya!
Na mwisho napenda kumshukuru Mungu kwa sababu toka mwezi wa 6 mume wangu alikuwa hapigi simu hata kuja kumwangalia baba, alikuwa haji. Lakini nilipokuja kuandikisha ushuhuda hapa juzi Jumamosi jana asubuhi nashangaa anapiga simu.
Haleluya! Tulia kwanza. Mnaona faida ya shuhuda?
Amen.
Hata rudi wewe kaga na ushuhuda na yeye jamaa amekaa tu huko kijijini. Kafungiwa kwenye uvungu. Ushuhuda huo. Haleluya. Kwa mume wako kwa sasa anapiga hata simu.
Anapiga simu jana mara mbili, anasema nakuja kumwangalia mzee. Nikamwambia mimi nilikuwa nalia sana.
Haleluya, haleluya. Mnaona nafsi ilivyorejeshwa? Mnaona? Sasa wengine Mungu amekutendea afu umekaa. Hutaki kutoa ushuhuda. Ila kesho tena nataka upewe kingine na Mungu. Wewe endelea hivyo, utaendelea kukaa kwenye uvungu. Haleluya. Kwa hiyo sasa afya yako iko vizuri
Mimi niko vizuri kabisa.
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 Ruka ruka tuone bwana wewe. Ah. Haleluya. Mwenye HIV hapo ungemwona tena. Yaani hivi kuruka nyewa. Magatara nyewa. Haleluya. Afya iko vizuri, ndoa iko vizuri, amani kwenye ndoa imerejea, watoto wanaendelea vizuri, hakuna roho tena ya magonjwa.
Amina. Amina. Amina.
Unawaambia nini walioko mbele yako, mtumishi wa Mungu?
Nawaambia watumishi wenzangu mko mbele yangu. Nawaambia hivi jamani, tumwamini Mungu, tumtegemee Mungu kwa kila jambo. Upendo, unyenyekevu na uvumilivu ndio ukae mwilini mwetu.
Haleluya. Hatuna dawa nyingine Apolonia. Dawa iliyotenda kazi, iliyoondoa HIV, iliyoondoa roho ya magonjwa na iliyokuwa imesambaratisha ndoa. Dawa iliyorejesha kila kitu ndani mwako ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Naamini roho ambaye ndio Kristo mwenyewe ikienda kudumu kwenye nyumba yako, huyo shetani hutamwona tena. Haleluya. Haleluya. Geuka mwanangu, geuka. Takatifu, takatifu, takatifu ishe juu mbinguni. Baba, nasema asante kwa yote uliyotenda kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu. Ulisema yoyote atakayeamini yale yote uliyoyatenda yeye atayatenda zaidi ya hayo, kwa kuwa unakwenda kwa Baba. Hatimaye ukasema mkiomba lolote kwa jina lako utatenda. Naamini tuliomba HIV kwake imeondoka. Malaika wa mbinguni na majeshi yote ya mbinguni, Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Na achilia nguvu mpya, na achilia uhai mpya. Roho ya magonjwa haina nafasi ndani mwake, roho ya mauti haina nafasi tena ndani mwake. Naamini kuzimu walipanda iligonjwa, jina lake Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, na mfunika kwa damu ya Yesu Kristo, na kufunika.
Nafunika afya yako, hutaguswa tena katika jina la Yesu Kristo. Amina mtumishi. Hosana.
Mkombozi amekuja.
Hosana.
Mkombozi amekuja.
Rudi mtumishi wangu.